Us give the president time to work.
Na kanisa la Kianglikana la St. Stephen's Jogoo Road hapa jijini Nairobi limesherehekea miaka 120 tangu kuanzishwa kwake, huku Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit akisema dini ina umuhimu mkubwa katika kuleta amani, hususan kipindi hiki ambapo Kenya imeshuhudia machafuko ya kisiasa. Viongozi wa Azimio ambao walihudhuria walisema kwamba lazima kupanda kwa gharama ya maisha itakuwa mojawapo ya hoja za maridhiano baina ya Kenya Kwanza na Azimio.
We cannot talk of Kenya without. Good morning. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
But the Archbishop of Canterbury.
And yesterday I completely lost.
Of the book we shall launch today.
Recently, with the much differences in our political terrain in this country, we are almost in that space where we are clinging to the child one way or the other, and we are ready to destroy the child, which is the Kenyan people. And we are asking our leaders, can somebody see the worth of the baby to live other than leading the child to die? Are we going to compete until everybody's dead? Or we can embrace the wisdom of Solomon and ask God to keep the baby, the Kenyan people alive and not dead. It's our prayer that our national leaders will take Kenya as bigger than the position they hold today. That every Kenyan matter bigger than the authority we have today.
Na yale matamshi ya viongozi pande zote mbili, I think haitakuwa inatusaidia. Watu wataki mambo maneno kuongea ama kupigana. Wananchi saizi wanataka chakula irudi chini gharama, na vile vile karo za shule pia zirudi chini, kwa sababu hizo ndio vitu zile kubwa sana watu wangetaka kuona. Na pia wafanyibiashara ambao wanauza mboga pale chini, anaenda kununua mboga kule sokoni kuu kule town, gharama pia ya magari transportation imekuwa juu sana. So kila kitu imeenda juu. Tukubaliane, watu waongee na waongee kwa ukweli. Hakuna mtu ambaye hataki Kenya, kila mtu anataka amani na kila mtu anataka amani, kwa sababu amani, bila amani hatuwezi kumove.
Kwingineko, wafuasi